Samia hoye! CCM hoye! Mbunge Silinde hoye! Madiwani hoye! Asanteni sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya wa chama, Mheshimiwa mneki na kampeni manager wa jimbo la Tunduma, Mheshimiwa katibu wa mkoa na viongozi wote, naomba niheshimu itifaki. Sogea oye! Mimi nilitamani niwe na maneno machache, lakini nitasema kidogo. Jambo la kwanza, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, ambaye leo bila yeye tusingefanya shughuli hii, si ndio jamani? Lakini la pili, nakishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ambacho kimenipa heshima ya kupeperusha bendera katika jimbo letu la Tunduma. Ninakishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Lakini tatu, nawashukuru sana watu wote walioshiriki katika uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi na kupiga kura na kunifanya niongoze. Lakini ndani ya kura zetu mwaka huu ndani ya CCM zilikuwa hazitoi mshindi, bali zilikuwa zinatoa maoni, na chama ndicho kilichokuwa na uwezo wa kuamua nani apeperushe bendera. Katika uchaguzi ule wa tarehe 4 mwezi wa 8, wote tulikuwa ni washindi. Chama cha Mapinduzi ndicho kilichoshinda katika uchaguzi ule. Naomba niwaambie jambo moja. Uchaguzi wa ndani ya CCM ni mgumu kuliko uchaguzi wa nje. Ni mgumu sana kuliko uchaguzi wa nje na vyama vingine, vyama rafiki. Ndio maana kule Misri nilikokuwa wameamua waingie mitini kwa hoja ya no reform no election. Ile ni mbinu tu ya kukimbia hii ili rege. Ngoja niwaeleze, tulifundishwa tukiwa kule. Ukishindwa uchaguzi unasema nimeibiwa. Umeshawahi kusikia mgombea wa upinzani yoyote amesema nimeshindwa kihalali? Umewahi kusikia wapi? Hata mzee wa Ubwabwa alikuwa anasema alikuwa anapata pole nyingi kuliko idadi ya kura alizokuwa anapigiwa, akawa anasema CCM ameniibia uchaguzi. Ile ni mbinu ya upinzani, jinsi ya kulinda wapiga kura wako. Sasa wale ndugu zangu wa zamani kule Misri walipoona mziki wa Dr. Samia Suluhu Hassan wa kushusha mamiradi huku chini, madarasa ya magorofa, vituo vya afya, barabara, umeme kwenda kwenye kila mtaa katika nchi hii, wakaona we cha kufia nini? Cha kufia nini? Wakaamua waingie mitini kiaina, wakisingizia no reform no election. Lakini ukweli tukikaa nao pembeni wanasema mzazi we tuingie kwenye hili ligi, tunatoboa kweli? Si bora tusubiri subiri muharibu ndio tuingie. Kwa hiyo wanategea CCM iharibu ndio waje kwenye uchaguzi. Lakini narudia kusema hatuna mpango wa kuharibu zaidi, tutafanya zaidi na zaidi kuliko miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo kama kuna mtu anasubiri tutaharibu, niseme hivi, imekula kwao, imekula kwao. Na mimi huwa nasema kama anacheka, hii shughuli tunaiweza, na sisi ndio wenye shughuli yenyewe. Mama Samia yuko salama, atapata kura za kutosha katika jimbo la Tunduma, atapata kura za kutosha katika mkoa wa Songwe, na atapata kura za kutosha Katika uchaguzi wa nchi nzima tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunafungua kampeni zetu rasmi katika jimbo la Tunduma, na tutaendelea na kampeni hizi katika kata zote za jimbo la Tunduma, na niwaahidi tutafanya kampeni za kishindo kwenye kila mtaa katika mji wetu wa Tunduma kwa kipindi chote cha siku 60 za kampeni tutakazozifanya katika jimbo letu. Lakini kama itoshi, ndugu zanguni, tumepata bahati. Mkoa wa Songwe tumepata bahati. Rais katika mikutano yake ya awali, mkoa wa Songwe tumechaguliwa kuwa mkoa wa tatu kwa Mheshimiwa Rais kuja kufanya kampeni katika jimbo la Tunduma pamoja na jimbo la Mbozi. Sasa jimbo la Vwawa. Sasa ndugu zangu, hii bahati mnaikataeje jamani? Sasa nawaomba wananchi, kwa sababu moja ya shughuli ya mikutano yetu itakuwa ni hamasa, kuhamasisha watu wajitokeze siku ya tarehe 3. Dr. Samia anapokuja hapa, tunataka kila mwana CCM, kila mwananchi wa jimbo la Tunduma, wasio na vyama, vyama rafiki, njoni tumsikilize Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anaunguruma hapa Tunduma. Na mimi ni muwazi siku zote, rais sio kitu cha kawaida. Sijui kama umenielewa jamani. Mkoa wa Songwe una majimbo 6, lakini atafanya Tunduma, atafanya na Vwawa, ataendelea na kampeni. Hiyo bahati tuliyoipata, kwa nini tusijitokeze kwa wingi pale? Na niwaambie ukweli, mnapojitokeza kwa wingi kuja kumsikiliza Mheshimiwa Rais, maana yake ni kwamba rais ataona tunampenda, lakini vile vile atafanya makubwa zaidi katika jimbo letu la Tunduma katika kipindi chote cha uongozi wake, kwa sababu atakumbuka wema tuliomtendea siku ya tarehe 3. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, yoyote awe na nafasi, muda sio mwingi, kuanzia saa 12 asubuhi, walau naamini mkutano unaweza kwenda mpaka saa 5 mpaka saa 6. Twendeni pale uwanjani, kata ya uwanjani pale kwa Bwana Kayombo pale, njooni tuhudhurie kwa wingi, mama aone Tunduma imebadilika sana. Kwa hiyo hilo niliona ni vizuri niliseme, na niwaombe wananchi wangu wa jimbo la Tunduma, kama tulivyoshirikiana miaka 5, tushirikiane siku ya tarehe 3 ili tupate neema kwa faida ya wananchi wa jimbo la Tunduma. Sasa ndugu zangu, kwa kuwa mkutano wetu leo ni wa ufunguzi, mimi nitasema dira na mwelekeo wa miaka 5 katika jimbo letu la Tunduma, lakini nitaeleza kwa kifupi yale mambo makubwa tuliyoyafanya katika kipindi cha miaka 5, na miongoni mwa mambo hayo nafikiri kwenye elimu nyinyi wote ni mashuhuda. Tumejenga mashule, sio tu mashule ya kawaida, tumejenga shule za ghorofa, si ndio jamani? Sasa mashule ya ghorofa tuliyoyajenga na mashule ya kawaida tuliyoyajenga, tumeyajenga bila kumchangisha mwananchi hata senti moja. Na mnavotupa tena madaraka haya, niwathibitishie tutaendelea kujenga magorofa, hatutachangisha mwananchi hata senti moja. Hili jukumu mmenipa mimi kama mbunge, na mbunge wenu naiweza hii kazi. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tulianza na magorofa, tutaendelea na magorofa zaidi, na hatutachangisha mwananchi hata senti 5. Lakini jambo la pili, tulikuwa na kituo cha afya kimoja wakati naingia madarakani mwaka 2020. Leo tumejenga vituo vipya vya afya 5, na vituo vyote hivyo vinakuwa jumla 6. Vyote tumefanya bila kumchangisha mwananchi. Narudia tena, Tutaendelea kujenga vituo vya afya na zahanati katika maeneo yote yenye uhitaji, na yenyewe hatutachangisha mwananchi hata senti 5. Mnanielewa jamani? Jukumu la kiongozi ni kuwa mbunifu, si ndio jamani? Jukumu langu ni kuwa mbunifu na sio kunyonya mwananchi wala senti moja ambayo anaitafuta kwa ajili ya kulea familia yake. Hilo tunakwenda kulifanyia kazi. Jambo la tatu, tumesaini mkataba mkubwa wa maji mwezi wa 6. Mradi wa maji tunaotoa Momba kuja katika mji wa Tunduma wenye thamani ya takriban bilioni 119.95. Mimi nimeomba tu jambo moja, nipeni kazi ule mradi uishe. Tunatoa maji Momba, tunajenga tenki katika mji wa Tunduma la lita milioni 20 kwa siku. Mahitaji ya sasa ya mji wa Tunduma ni lita milioni 8. Tutakuwa na akiba ya lita milioni 12 kwa siku. Hii kazi nimeiomba niendelee katika mji ili mradi ule uishe. Nataka niache alama kwenye mji wa Tunduma, siku nikiondoka mseme Silinde alikuwa mwamba, Silinde ni simba kweli kweli. Hilo linakwenda kukamilika ndani ya miaka 5 ambayo inafuatia. Jambo la nne, natambua tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara katika maeneo mawili. Barabara za mtaa tumekuwa na changamoto kubwa, lakini vile vile tumekuwa na changamoto ya maroli inayotokana na kuongezeka kwa maroli mengi ambayo yana faida kiuchumi, lakini yanakuwa wakati mwingine kero kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Ninalitambua hilo. Tulisha saini ujenzi wa barabara kwa awamu ya pili wa njia 4 katika mji wa Tunduma, lakini hili tutalisovu kwa aina mbili. Moja ameieleza mwenyekiti kuhusu pale Iboya, hela za fidia zimeshaingia, watu watalipwa, tutajenga kituo kingine pale kwa ajili ya kuvusha magari, na haya yote ni kwa ajili ya kupunguza hii adha ya maroli. Lakini jambo la pili, tunakwenda kujenga bandari kavu katika eneo la Mpemba. Bandari ile mizigo yote inayotoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi za SADC itakuwa inashukia pale, na mategemeo yetu watu wa Zambia, watu wa Kongo na nchi zote za uwanda wa SADC watachukulia mizigo hapa. Ile itaongeza kipato katika mji wetu na maisha ya mji wa Tunduma yatadabo mara mbili zaidi. Naomba mkanipe kazi hii niifanye, kwa sababu najua ilipoanza na wapi inakoelekea. Sifa ya kiongozi ni kubuni miradi mikubwa, kuongeza maisha ya wananchi wake na kuleta ustawi kwa jamii anayoiongoza. Mimi siendi halmashauri kuchukua hata senti moja, siendi bungeni kujitafutia utajiri. Mimi ni mtu wa kuacha alama, ukinipa naacha alama. Ndio maana ninawaomba sana wananchi wa mji wa Tunduma, vyama vingine vipige sera, tutavisikiliza, lakini chagua Chama cha Mapinduzi kwa maendeleo ya mji wetu wa Tunduma, kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025, we tunakwenda pale, tunasema Oktoba tunafanyeje? Tunatiki. Tunakwenda pale tunagonga kwa Dr. Samia. Ukitoka pale unaangalia ndugu yako David Ernest Silinde, unagonga pale, sawa jamani? Unashuka kwa madiwani, ukiingia Sogea unamgongea Mwavilenga, ukienda Makambini unampigia dada yangu Priska, ukienda sijui uwanjani unampigia kaka yangu Kayombo, ukienda Chipaka unampigia kaka yangu Shombe, ukienda Mpande unampigia kaka yangu Salumu. Kwa hiyo madiwani hapa wapo wa kutosha na ninawatambua wote jamani, kwa sababu ya muda nawatambua wote. Najua mnapenda nobody can stop reggae, si ndio jamani eh? Lakini leo ni siku ya kuamsha. Kwa hiyo nataka Kwenye kila kata nenda kamchague diwani wa Chama cha Mapinduzi. Mimi kwenye uchaguzi sina fea. Ninaamini kwa kazi nzuri tuliyoifanya tutashinda kata zote 15. Kama tulivyozichukua 20 nitazirejesha kama zilivyo. Na hapa Sogea kuna bwana mmoja ni rafiki yetu, anagombea kwa chama kingine, lakini nasema hivi, urafiki utabaki, lakini swala la chama sina huruma. Sawa sawa jamani, sina huruma. Kama urafiki utakufa kwa sababu hiyo, mimi David Ernest Silinde urafiki na ufe. Sawa sawa. Tunachokwenda kushinda, tunataka ushindi hapa, si ndio jamani? CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Sogea na Tunduma kwa ujumla, ninawaomba sana, tarehe 29 tukapige kura. Tarehe 3, siku 4 kutokea leo, anapokuja rais, wote tujitokeze twende kupiga kura. Sawa jamani? Na ninawaahidi hii kazi tutaifanya kwa uaminifu na CCM itashinda kwa kishindo. Sasa niwashukuru sana kwa upendo wenu, lakini la mwisho nikushukuru sana kaka yangu Aden Mwakionde Mneki, si ndio jamani? Kampeni wangu meneja, nitazunguka naye kila kata. Mmenielewa jamani? Sasa wale mliokuwa mnachonga chonga kiroho kitawananie, sisi wanasiasa tukishamaliza kupiga debe, mmenielewa eh? Tukimaliza debe tunakuwa wamoja. Kwa hiyo hapa ndo mnasemaga usimwamini mwanasiasa, si ndio jamani? Hebu brother njoo hapa kwanza tuhagi tena ili rozi waume. DJ shikilia kidogo. DJ shikilia kidogo. CCM oye! CCM oye! Huu ndio unaitwa upendo wa agape. Mnaelewa hiyo eh? Hii ndio tofauti ya CCM na vyama vingine. CCM ina upendo wa agape. Tunaelewana jamani eh? Kwa hiyo niwashukuru sana na niseme brother, ninakushukuru sana. Wewe ni mkomavu wa kisiasa, umezoea vita na umekutana na watu wanaopenda vita kuliko kula. Tutapambana kuhakikisha CCM inashinda, si ndio jamani? Kwa hiyo wale wa upinzani wamekuwa mnanyemelea nyemelea eh? Imekula? Imefanyaje? Imekula. CCM I say, kama kuna kitu Mwalimu Nyerere alikiasisi ni umoja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiona mtu amekengeuka, huyo ujue ana matatizo ya nini? Lakini CCM ni chama imara, hakitingishwi kwa uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi ndani ya chama. Tunaelewana jamani? Sasa na mwisho niwaulize, wangapi wanasema watampa kura Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29? Ninawashukuru sana mpaka watu wa huko nyuma. Na wangapi wanasema watampa kura Simba wa Tunduma Anayeongozwa na kampeni manager wa Kenyati. Mmenielewa jamani? Wangapi wanasema Silinde anatosha tena miaka 5? Asanteni sana. Wangapi wanasema madiwani wa mji wetu wa Tunduma wakiongozwa na diwani mwenyeji wa kata hii kaka yangu Mwavilenga wanasema mitano tena kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi? CCM oye! Ninawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Mmetuonyesha upendo mkubwa. Kesho tunakiamsha pale Mpemba.